Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu elfu tatu. Sasklopasaikali msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusipanga
Mbosso anaondoka Wasafi, unaizungumziaje hii?
Kwa hiyo huyu amejipanga, sio kama amekurupuka.
Amejipanga kweli Mbosso Khan?
Yaani 100% kwa sababu mziki anaujua na ameshapita kote na kashajua raha yake na kashajua mabaya yake na kashakataka yeye sasa hivi swala la kutumwa au swala la kuimba mziki hela enda kwa mtu mwingine kashona hapa imetosha. Yule anaweza na watu waliokuwa nayo nyuma ndio wanampambania kuja kuweza zaidi na zaidi, kwa sababu hata huyo Diamond au Konde Boy mpaka anatoka pale kuna watu nyuma tayari walishataka kumfanya apite kama alivyopita Diamond, na ndio maana akafika sasa hivi hatua hiyo. Kwa hiyo mengine ya mipango ya Mungu, kwa sababu mtu anapomwa jambo lake yeye anajua mimi nataka kitu gani kizuri, lakini anaokuja ni Mwenyezi Mungu, kama bwana Diamond kwamba alipoamua kufanya hivi mpaka anagombana na Clouds, wanashindwa kuelewana na kina Ruge kutokana kwamba alikuwa anajua mimi naweza kiapa na nyonywa, lakini kumbe nyuma kuna watu ambao wanaweza kumsawisha kwamba kufika hatua kubwa kuliko alipotokea. Kwa hiyo ndo kama Mbosso kwamba anaweza na kuna watu nyuma ambao wao wanataka kumsaidia na wako tayari kumsaidia.
Ukimwangalia Mbosso hana jina kubwa sana kama wasanii wengine kama kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize. Mbosso sawa, Mbosso ni mwanamuziki lakini jina lake bado halijawa kubwa sana.
Limebanwa jina kutokana na pale alipo, kwa sababu mikataba inambana, kitu chochote kikifanya kinaingia kwenye kampuni, lakini jina hili litoke, lazima atoke akapambanuke mwenyewe na watu ambao management ilompangia kutoka, ili atoke management yake iwe nzuri. Kama wazazi wake wamembariki, watu wamembariki, meneja zake wanaotokea sasa hivi wamembariki, na yeye mwenyewe ameamua kumkumbuka Mungu, basi anatoka tu, kwa sababu hata Diamond alipotokea alitokea chini kwa julikani, watu wamemchukua kumleta juu. Sasa kaamua yeye kutoka Clouds kufanya kuwa na kampuni yake, manake tayari amepambanuka. Kwa hiyo inamaanisha yeye jina atapata kwenye yeye mwenyewe, lakini jina la Mbosso litapatikana akiwa na Diamond, itaingia mule kwenye kampuni. Kwa hiyo anachomoe kutoka itakuja jina kuwa kubwa. Kama Ngodi Bono na jina imetoka sababu ya kutoka kwenye kampuni, jina zidi kuwa kubwa. Mshindani mkubwa sasa hivi wa Diamond, Konde Boy. Sasa na yule anafuata.
Kwa hiyo Mbosso akitoka pale jina litakuwa kubwa zaidi.
Sana sana, ndio maisha yalivyo. Yaani kitu chote kilivyo. Ili ujue maisha lazima utoke kwenye familia, ukaanzishe maisha yako. Usipotoka hauwezi kuwa jina na huwezi kujua maisha ni nini. Huyu katambua mziki una maana gani, mziki ukoje pale kwa chuoni. Sasa hivi ana masters. Kwa hiyo anataka kufuata PhD. Kwa hiyo wapo watu wanamsimamia, wakiwa watu wazuri wanamsimamia wapo, basi anatoka vizuri sana. Tatizo management iwe nzuri. Kama management iwe mbovu, basi itamharibia. Lakini management ikiwa nzuri, na mimi na uhakika 100% huyu anafuata nyayo wa wasanii wengine waliotoka kama kina Konde Boy, wana management nzuri. Kwa hiyo huyu anatoka tu. Yaani mimi sijaona shaka yote.
Huyu jamaa anafuata nyayo za kina Harmonize kwa sababu Harmonize aliondoka pale.
Yes, kutokana kwamba mafanikio anapata Harmonize ameona. Pili, kwenye kampuni juu unabanwa. Matangazo, siku itakwenda kupiga show, kila kitu anachokiona anabanwa kwa sababu anafanywa kila kitu. Lakini kama anapata management nzuri imeamua kumtoa pale, kwenda kumuongezea tena zaidi na zaidi atoke kama watu wengine. Hiyo ni jambo la Mwenyezi Mungu kusema kufeli au kupasi. Binadamu wote anataka yeye kuendelea maisha kwa mazuri. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa.
Ni kweli kwamba Mbosso alikuwa anakandamizwa, alikuwa anadidimizwa pale kwa Mondi, alikuwa ananyonywa, pesa pewe za kutosha.
Hapana, mimi nasema siku zote unapotaka kujua tajiri yoyote lazima atakutumia wewe apate hela yeye, lakini wewe kuna vitu ambavyo unavitaka. Yeye kaenda kujifunza, yeye angalie tu, mimi nimejifunza kwa Diamond hichi na hichi, na ndo kapambanuka kwamba nitapotoka huku kwenda sehemu nyingine nitakuwa nazalisha changu mwenyewe. Yaani ndio ilivyo kwenye maisha, sio huko tu, hata kwenye kazi zetu sisi wenyewe tulikuwa tunatumwa tumeamua tufungue ofisi, lakini tunanyonywa, unapatana na kazi milioni 5, lakini wewe unaweza kuambulia shilingi 200,000, lakini jenge kwa yangu, lakini pale ilikuwa najifunza, kwa yeye alikuwa anajifunza. Tuseme tu amuone Konde Boy kumfikisha pale, amsamini, kwa sababu kufikia pale yeye alipotokea ukaja kutokea kwa Diamond. Kwa hiyo lazima nachoona mimi amuheshimu tu, ila yeye atafute njia nyingine ya kuperform kwenye maisha yake. Ndio hayo anawatafuta yeye kutoka kutafuta maisha yake. Kwa hiyo sio dhambi, ila tu ana tabia moja wasanii.
Mtu akishamtoa tayari ameshamnyonya, anapotaka kuondoka inakuwa mabifu. Ndio kwenye usanii ulivyo hivyo, yani inakuwa ni chuki. Lakini ni kazi kama kazi nyinginewe. Kama yeye ni mwanawe au mdogo wake kamfunza kufika vile kapata kijina, mwache akatafute maisha, maisha yaendelee na wewe endelee.
Aondoke vyema kabisa.
Inachotakiwa aondoke vyema, kwa sababu yeye asingejulikana bila kwa Diamond. Yaani mimi nasema tu yeye amheshimu Diamond. Binadamu hajakamilika, hata yeye mwenyewe hajakamilika, yeye Diamond hajakamilika. Lakini yeye Diamond mpaka afika katika muziki huko nyuma alipata tabu. Sasa yeye na yeye vile vile, ili ujue maisha lazima upate tabu. Sasa maisha gani unaweza ukawa unapambana hapo usipate tabu? Sio maisha. Kwa hiyo yeye anapopata tabu ni changamoto, ndio hiyo akili aliyopiga, bora nitoke nikaanzishe maisha yangu. Mimi nasema yuko sahihi, Diamond asimchukie, asimbanie, hawe tugeza naye ya kumsupport afike juu, kwa sababu kwenye maisha hujui nani anakuja kusaidia. Inaweza kesho Diamond akawa chini. Umeona walikuwa kina Professor J hapo wana majina makubwa hapo wakaingia bungeni. Lakini leo Professor J hasikiki kama kusikia Diamond, Konde Boy, na hao watakuja kuwa hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema iko sahihi, iko sahihi.
Uliona wasanii wengine walioondoka kwa vita pale Wasafi. Harmonize aliondoka kwa vita, Rayvanny kaondoka kwa vita. Vipi kwa Mbosso? Mbosso naye ataondoka kwa ugomvi pale kwa Mondi?
Inatazamika management yake na umpanga, kwa sababu vita inaletwa na watu ambao wa pembeni. Inawezekana na Konde Boy ataka kuondoka, lakini atakuondoka sio kwa kufuata protocol za kampuni. Watu pembeni kwa mshawishi, lakini yeye Mbosso kama akikaa chini akielewa kwamba mimi nifuate 1 2 3 kwenye mikataba, haiwezi kuwa vita, haiwezi kuwa vita siku moja.
Ugomvi.
Ugomvi tunakwambia hivi inatokana na watu ambao nje wanaosimamia. Inawezekana wanaosimamia wapo na bifu na Diamond. Kwa hiyo inawezekana wakamtia maneno alafu Mbosso akapeleka maneno kwenye vyombo vya habari kumkandia Diamond. Kumbe hapana. Yeye aondoke tu kiheshima, kibusara, kwa sababu yeye mwenyewe maisha yametokea pale mpaka anaamua kuondoka. Kwa hiyo aondoke kibusara tu, ugomvi na maana.
Unadhani Mbosso alipishwe shilingi ngapi pale? Kwa sababu Harmonize alitoa milioni 600 kwa Mbosso, kama shilingi ngapi idondoke pale?
Yale ni makubaliano yaliyoandikwa kwenye mkataba kwamba msanii ukishakuwa hapa inatakiwa ufanye nini. Mule mikataba ndio ina yenye siri, ambaye anajua pale mwenyewe takriban muziki, mwanamuziki akiwa anataka kuondoka pastori gani anataka walipe, kwa sababu huwezi ukaimba nyimbo bila kupelekwa studio, bila video, bila mavazi, bila kuweka status kubwa ya muziki ukatoka, ni gharama nayo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mbosso vilifanyika wakati hana jina mpaka anakuwa na jina. Huko nyuma inawezekana alipata hasara Diamond, lakini sasa anaonekana Mbosso huko juu ndo anapata faida. Faida haijarudi. Kwa hiyo kampuni iendeshe, kuna watu pale pembeni wanafanya kazi kufanya tasnia ya muziki wa Diamond anao analipa mshahara. Kupitia wasanii wao ndio tupata Diamond kuwalipa hao watu wafanya kazi. Kwa hiyo pale lazima tu kuna makubaliano kutoka ukitoka hapa kuvunja mkataba kiasi hichi. Yaani ni mikataba tu jinsi walivyokubaliana. Hakuna kingine. Yaani kama umeandikwa kulipa 100,000 atalipwa 100,000. Kama 200,000 200,000, kama milioni 200 200. Kwa hiyo ni mkataba. Sasa hatujui.
Wazee wa asilimia 40 wale. Asilimia 40 ndio ya kwako.
Hapana, ni makubaliano lakini. Yaani ndio maana kwa management, kama management yake ilikaa vizuri wakati anaingia. Sio msanii ameingia pale bila management. Kapa perform, kawa hatua ile, wanatokea watu nyuma ndio wanaanza maneno. Hapana. Lakini huyu Mbosso ashukuru Mungu kwamba management yake ndio kuja mpya kumsimamia kwamba itamtoa, kwa sababu tayari washajua uzuri wake na ubaya wake na wako tayari kutia hela kwa aina yoyote. Kwa hiyo mimi nasema kwamba huyu atafanya vizuri Mbosso. Kwa hiyo kwa Diamond pale ndio alipotokea. Kwa hiyo yote management inabidi yeye aheshimu ili apate kutoka kimaisha.
Bwana pamoja sana.
Nashukuru Mungu bwana.
Jina nani?
Mimi naitwa Miraji Asmani Msimu.
Miraji Pamoja sana.
Asmani Msimu. Nashukuru Mungu.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Napo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu 3000. Sasclopo Cycle msitu wa vina. Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusome panga.